Kama hivi 50K hivi, 70K, 80K. Unaonaje Mr. Wanyama? Na umenyeshewa vipi?
Eh bana,
Changamka.
naweza nunua ng'ombe.
Eh?
Ng'ombe kwanza hizi zetu zime Bana ng'ombe, naweza nunua ng'ombe.
Wewe ni Mluya? Eh.
Alafu shamba, alafu nioe pipi.
Eh.
Pipi lazima nioeko.
Unataka kuoako bibi?
Nataka kuoako pipi.
Sasa tuseme Wanyama wewe unafikiria tu kazi na bibi na hii ng'ombe ingine.
Nataka nioe pipi wawili.
Eh.
Alafu nikunyweko pombe.
Eh.
Alafu pia nijengeko nyumba, unajua nyumbani lazima ukuweko na pipi na nyumba.
Eh. Eh. Wanyama kwani ni zaidi gani?
Si ni huko Kakamega Khayega.
Khayega.
Eh, natoka Khayega.
Unatoka Khayega. Lakini Wanyama hii Kiswahili yako inakaa ile ya Kibukusu.
Kwani ah, unajua nilikuwako huko kwa Wabukusu kidogo tu.
Eh.
Kwa Wabukusu nilikuwa huko 207 wakipikanga watu wakikufa.
Eh.
Nilikuwako tu huko kidogo, nikatoroka nikakuja kwetu Khayega.
Eh, Wanyama. Una miaka mingapi Mr. Wanyama?
Saa hii niko na miaka ngapi? Najua nimekuwa na bibi mpaka nimesahau miaka. Saa hii pengine niko na miaka 25.
25.
Eh.
Bibi alienda lini?
Bibi sa alienda tu hivi hii January ati hana kitu ya kukula.
Alienda kitu ya kula.
Hata huyo bibi ananipua.
Na uliwahi mpigia simu?
Ah, mi siwezi mpigia simu. Niko na bibi wangapi? Niko na bibi wanne. Mmoja anaitwa Naliaka, mwingine anaitwa Nasambu, alafu mwingine anaitwa Nafula, alafu mwingine anaitwa Waithera, anatoka huko kwa Kikuyu huko.
Eh.
Hmm?
Wanyama.
Hmm?
Uko na watoto wangapi?
Saa hii unajua mimi niko na miaka 25 ndio, lakini niko na watoto watano. Na nilioa mwaka wa ishirini na ngapi? Nilisahau, lakini niko na watoto watano.
Na wewe ulilipa mahari?
Ah, mahari sasa unalipa, unajua mahari inasaidianga wazazi, sio mbibi. Tena mbibi hafai kupata mahari. Unajua si tunalalanga naye. Nampea mahari ya nini?
Nasikia huko kwenu bibi akitoka na sufuria na mwiko, hiyo ni vita.
Hmm? Imagine juzi tu alitoka na mwiko akaenda pia na sufuria ya ukali. Sasa ningesurvive aje? Alafu hata wanataka mahari. Ungekuwa wewe kesho ungefanyako nini?
Ai, yenyewe hapo noma.
Eh.
Sasa kwa hii maisha umepanga namna gani?
Ah,
Sasa umeamua kukaa msumba ama nasikia huko wanasemanga msumba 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 ndio mwenye hajaoa bibi ama namna gani?
unajua nilisomako siku moja shule wanasemanga ati wazungu wanasema bachelor. Eh, wanasema bachelor lakini tunaitanga wasumba watawananga bibi.
Eh.
Lakini unajua mimi ni nini?
Eh.
Mimi ni hustler, nitapata tu bibi tu. Kwanza wenye wanatembeanga hapa kama wamelewa. Nitachukua tu mmoja.
Sasa sababu ya watoto bado hujajua vizuri.
Watoto ni watano, niko watano, kama si watano ni saba.
Uko na vijana wangapi?
Vijana wanakuwa wanne.
Majina yao unaweza nipea?
Vijana mmoja anaitwa Wepukhulu, mwingine anaitwanga Wekesa.
Eh.
Wekesa sio wewe, Wekesa. Alafu mwingine anaitwanga nani? Mwingine nilimpea tu jina ingine ngumu. Nitakwambia tu.
Ama ilikuwa ya mama yake, ya kutoka kwa mama yake huko.
Eh, kweli umesema alikuwa anaitwa Onyango.
Alikuwa anaitwa Nyango. Huyo
Eh, anaitwa Onyango. Unajua mbibi mwingine anaitwa Atieno. Eh, eh, eh?
Atieno pia ni wako? Atieno pia ni bibi yako?
Eh, ni bibi yangu, nimekuambia niko na bibi wengi. Unajua mimi ni mtu hasa.
Na ni mrembo jo.
Eh, kwanza hiyo sura yake nakwambia.
Eh.
Ni mweusi tu lakini.
Eh.
Eh, mambo ingine tu hata wacha nisikwambie.